Bwana, mambo vipi? Ni wakati mwingine, time nyingine, siku nyingine, tunamshukuru Mungu alhamdulillah, tukiwa wazima. Kubwa tunakutana tena kama kawaida. Najua nimekuwa ni mtu ambaye napenda kuleta maneno mazuri, naelewa maneno ya kimapenzi. Kwa wale wanaopendana waambiane, na nawakumbusha, naelewa, kwa wale ambao wanapendana ni kawaida kuambiana maneno mazuri, sio mpaka mkiwa katika mwanzo wa mapenzi. Kadri mapenzi yenu yanavyozidi kwenda, jaribuni kuweka vikachumbari kachumbari vya kunogesha mapenzi yenu, msije mkazoeana katika mapenzi, elewa, kwa sababu kuchokana kupo katika mahusiano, na hasa vikerokero vinapokuwa vingi sana ndani ya mahusiano. Sasa leo nina jambo gani? Leo nitakuwa tofauti kidogo na siku nyingine. Huwa napenda kuleta mashairi mazuri au maneno mazuri ya kumwambia mpenzi wako lakini leo kuna kitu nataka tushare kidogo. Katika jamii yetu sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa inayohusiana na mahusiano. Naelewa huyu ana maumbile haya, huyu ana maumbile yale, mwanaume anapenda mwanamke mwenye labda nyashi, mwanamke anampenda mwanaume sio ambaye ana six pack, sio yukoje. Kila mtu ana vitu vyake anavyovipenda, na ndio maana wanapoingia watu kwenye mahusiano, watu wawili wanakuwa na vitu ambavyo vinawavutia baina yao, kwamba kuna vitu ambavyo ni kama sumaku, yani vikatalyst ambavyo vinafanya wewe bwana unampenda mtu fulani vitu gani, unaelewa? Sasa mpaka watu wanaingia kwenye mahusiano kuna vitu vilivyoanza, na wengine wanaenda faa zaidi mpaka wanaingia katika ndoa, unaelewa? Sasa siku moja nikiwa Dar es Salaam, nilikuwa sehemu moja nimekaa napata chakula, ilikuwa muda wa mchana. Hii nataka nishare na wewe, unaelewa? Nilikuwa napata chakula muda wa mchana. Sasa wakati napata chakula, pembeni yangu kuna mabwana wawili walikuwa wamekaa, wakawa wanazungumza. Najua wanapokuwa wawili watatu lazima kuna story. Sasa wakati wanaendelea kula, wakawa wanapiga story ya mtu ambaye wanamfahamu au ni ndugu yao. Naelewa? Story ilikuwa inahusiana nini? Ndio ambayo mimi nataka nikwambie. Naelewa? Huyo bwana ambaye wanamsimulia inaonekana alikuwa katika ndoa yeye na mke wake, lakini ndoa yao ilikuwa ina changamoto. Changamoto gani? Mimi mwanzoni sikupata kujua na sikuweza kujua, ila hiki ninachokuletea ndicho alichokuwa nakisema. Na inaonekana changamoto hizo zikawa zinajaribu pande mbili kujaribu kuzisuluhisha, lakini ikawa ngumu. Kwa sababu gani? Mwanaume anampenda sana mke wake na yuko tayari kumwacha. Na pia wakawa wanasema mama mkwe pia ambaye ni mama wa huyu mwanaume alikuwa anampenda sana mkwewe na hataki yule mkwewe aachike kwa mtoto wake. Lakini mwanamke tayari anaonekana ndoa kaichoka, anataka aachike kwa mumewe. Sasa wanasema katika sababu zote, na baada ya mwanamke kuona kwamba hawezi kuachika kwa mumewe, akaja na sababu ambayo ndio hii inayotaka mimi wewe upate kunisikia na ujue kwa nini nakuletea. Bibie huyo anasema ya kwamba mumewe hamridhishi, maumbile yake madogo, yeye anapata shida na mwisho wa siku anatamani, yani anaona kabisa anaweza akatoka nje ya ndoa yake. Kwa hiyo amevumilia, amechoka, kwa hiyo anaona ni bora tu yeye aachane na mumewe. Na hayo maneno hajamwambia tu mumewe, manake kazungumza mpaka kwa wakwe zake, manake walimuita wakamweka kikao na wasema akawa anamwambia mkwewe kwamba bwana, mimi mama, yani mama mkwe, mimi siwezi tena kuendelea na mume wangu, mimi bwana haniridhishi na naona kabisa naweza nikatoka nje ya ndoa yangu, naelewa maumbile yake na nini. Kwa hiyo atajua kama ni maumbile, kwa sababu maumbile ni madogo au labda jamaa ndio vile wanasema jongo hapandi mtungi, sisi hatujui, ila tu ndio hivyo, kasema maumbile yake hayamridhishi, naelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona ni bwana bora aachike. Sasa hapo ndio mama mkwe kachoka, mume naye haelewi, amevurugwa. Kwa hiyo ndio mabwana wakana wanazungumza, lakini mbona jamaa kapata changamoto na ndoa yake bado haina muda mrefu sana. Anambia ndio hivyo, mwanamke anataka kuachika. Sasa akati mimi nayasikia hayo maneno wakati nakula, sio kama niliamua kukaa kusikiliza kama nilikuwa na nyapia nyapia nipate umbea, hapana. Unaelewa? Lakini kwa sababu masikio yangu yaliweza kusikia kile kitu, nilipotoka pale nilikuwa nimejiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo baada ya muda Nilipofika nikiwa nimetulia, nimekaa na kompyuta yangu, nikaamua niandike. Mimi napenda sana kuandika stories na mashairi kama hivi na maneno mazuri ambayo huwa nawaletea, na mengi sana nitawaletea. Uwe subscribe, endelea kunifuatilia, lakini ni follow, comment, na hata kama unatamani kupata maneno mazuri umwambie mpenzi wako, just comment, bwana niletee kitu fulani kizuri, mimi nitakuletea. Sasa wakati nimetoka pale, kiukweli nilikuwa frustrated, niliona kama ndo mimi nimeguswa. Nilivyotoka nikafikiria, nikapata title moja ya kuandika. Nikapata kuandika maneno yanayouma kuliko upanga. Yaani kama wewe mwanaume unanisikia sasa hivi, hebu tafakari kama umeoa mwanamke wako akwambie umridhishi. Swali la kwanza unaweza kujiuliza, umridhishi, maumbile yako labda hayamridhishi, anayalinganisha na afanisha na nani? Ni kweli siku hizi tunaweza ukafika mtu umeingia kwenye mahusiano na mwanamke labda alishaolewa, au mwanamke hukutana naye akiwa bikra, naelewa. Ingawa wanaume sisi ni ngumu kwamba kujua huyu ni bikra au la, mwanaume unamkuta vile vile, lakini kwa wanawake unajua kabisa huyu mwanamke alishawahi kuwa kwenye mahusiano na nini, ingawa bikra haipimwi kwamba labda huyu mwanamke alikuwa ameingiliwa na mwanaume, naelewa. Wataalamu wanajua zaidi, lakini tuseme tu kwa wale ambao labda unaweza kuwa umemuoa mwanamke tayari ni kwamba alishaolewa, au ndio unamkuta mwanamke hana ule ubinti wake au usichana wake, naelewa. Unajua ni namna gani inaweza ikawa inakuumiza kwenye kichwa ukiwa unatafakari kwamba ninapoambiwa maumbile yangu hayamridhishi, anayafananisha na nani, inaumiza. Basi nikaandika, nikatoka na title au na kichwa ambacho kinasema maneno yanayouma kuliko upanga. Sasa maneno gani haya ambayo yanauma kuliko upanga? Nikaandika hiki ambacho nakuletea wewe, nikakaa nikakiandika kila nilipokuwa nikikumbuka yale maneno waliokuwa wakiyazungumza. Alimtazama kwa macho ya kupima, si ya kupenda. Kila alipomkaribia, moyo wake haukuwa pamoja naye. Aliona upungufu pale ambapo alipaswa kuona utu. Akasahau kuwa mapenzi hayakai kwenye mizani ya mwili tu. Maneno yake yakawa sindano za siri, tabasamu la nje, lakini dharau ndani ya kifua. Kila usiku alimlinganisha na kivuli cha mtu mwingine, akizani ukubwa wa maumbile ndio ukubwa wa mapenzi. Mwanaume wake akanyamaza polepole, maana heshima ya mwanaume huanza kuvunjwa kwa sauti ya anayempenda. Aliona macho yake hayamwiti tena kwa hamu, bali kwa hukumu isiyosemwa wazi. Mwanamke akabeba tamaa moyoni, akiamini raha inaishi kwenye sura ya nje. Akasahau kuwa kuguswa mwili si sawa na kuguswa moyo, na si kila kikubwa huacha alama ya kudumu moyoni. Lakini usiku alipokuwa kimya, kuna sauti ilimjia ndani yake taratibu, ikamuuliza, je, umempima kwa mwili tu au kwa upendo aliokupa? Maana aliyedharau alikuwa akimpenda kwa moyo wote. Maana aliyemdharau alikuwa akimpenda kwa moyo wote. Dharau ni moto usio na moshi, huunguza taratibu hadi mapenzi kuwa majivu. Na pale heshima inapokufa, hata kitanda kimoja hugeuka kama umbali wa dunia mbili. Kimya cha mwanaume. Alikaa kimya, lakini ndani kulikuwa na kelele. Maneno yake yalikuwa mepesi mdomoni, lakini kwake yalikuwa mawe mazito kifuani. Kila dharau ikachimba kama msumari wa polepole. Hakulia hadharani, maana machozi ya mwanaume mara nyingi huangukia ndani. Lakini kila alipogeuzwa kipimo cha mwili, alijiona akipungua thamani mbele ya macho yake mwenyewe. Alitamani aonekane kama alivyokuwa mwanzoni, wakati alipotazamwa kwa mapenzi, si kwa kulinganishwa. Sasa macho yake yalikuwa kama kioo cha hukumu, yakimwambia kimya hutoshi.
Kitanda kikawa uwanja wa hofu, si pa kupumzika tena, bali pa kupimwa. Alijaribu kumpa moyo wake wote, lakini akaona mwili wake ndio ulikuwa unahukumiwa. Alijiuliza usiku mmoja kwa uchungu, je, upendo wangu hauna uzito bila mwili fulani? Maana yeye alijitoa kwa roho na heshima, lakini akajikuta akishindwa na kivuli cha mwanaume asiyekuwepo. Dharau ilimfundisha kunyamaza zaidi. Tabasamu lake likawa vazi la kuficha maumivu, lakini ndani alitamani jambo moja tu: kupendwa bila kulinganishwa, kukubaliwa bila masharti. Maana mwanaume naye ni moyo unaohisi, si mwili wa kupimwa tu gizani. Na pale heshima inapochanika kwenye mapenzi, kuna sehemu yake hufa hata kama bado anabaki kimwili. Haya ndo maneno ambayo yalikuja kichwani na nikafika nikawa nikiandika, nikikumbuka huyu mwanaume mwenzangu alikuwa akihisi nini kwa yule mwanamke ambaye alikuwa amempenda, akampa moyo wake na roho yake kwa dhati, akiamini ya kwamba ndiye mwenza wake wa maisha. Lakini leo hii anamwambia mpaka kwa wazazi wake ya kwamba hamridhishi tena, maumbile yake hayamridhishi. Anatamani atatoke nje ya ndoa yake. Kama hatapewa taraka, basi yeye anahisi hatakuwa huyo mwanamke ambaye wanamuona hapo. Naamini visa hivi vinawakuta watu wengi. Mambo haya yapo kwa watu wengi, si kwa wanawake tu au wanaume, si kwa wanaume tu, hata wanawake pia wananyanyaswa labda kwa maumbile waliokuwa nayo. Wanaume tunapenda vitu vingi, nyashi nini nini. Kwa hiyo unakuta mwanaume amempenda mwanamke mwingine huko, anamsema na kumtukana na kumsema vibaya mwanamke wake. Lakini wanawake pia inawezekana akawa amependa mwanaume mwingine, labda akakutana na kibopa, mtu mwenye pesa, anaona bora niachike kwa huyo mtu ambaye ananichelewesha kwenye maisha, anatafuta sababu nyingine nyingi nyingi za kuachana na mtu. Ushauri wangu, ukimpenda mtu mpende kwa moyo, na ukiachana naye achana naye kwa wema, kwa heri kabisa, kuliko mkaja mkaanza kuwa na mitafaruku. Jamani, binadamu tunategemeana. Inaweza ikafika kipindi mkakutana sehemu mkashindwa kusaidiana. Basi tutunziane siri, tuheshimiane, mtunzie mtu utu wake na usimvunjie utu. Haya ni maneno yangu tu kwa siku ya leo. Sijakuletea maneno ambayo ni matamu ya kumwambia mpenzi. Nimekuletea story na maneno ambayo yanaweza kukujenga na mwisho wa siku kuangalia namna nyingine bora ya kuishi na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, na sio kumfanyia tofauti kama vile ambavyo huyu niliyekuletea kisa amekuwa au amekutwa na hicho mambo. Usisahau kunifollow, kusubscribe, kushare na kulike. Unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii, ukanifollow huko, lakini ukasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, ukakomenti, washa pia notification kwa ajili ya kupata vitu vizuri ambavyo nitakuwa nakuandalia. Mpaka wakati mwingine, sina la ziada. Chao.